Mtoto nikubebe kama mtoto.
Ajabu sana, ajabu sana, ajabu sana, ajabu sana. Anyway, aha. Anaitwa DJ Cecil, alafu niko na msanii anatisha sana anaitwa K Rhymes kama kawaida. Karibu ndani ya studio ndugu yangu.
Nashukuru.
Naona umepiga black juu chini, ulikuwa unatoka kwenye mazishi ama unaingia kwenye sehemu ambayo ni ya VIP? Unajua kuna mambo mawili eh?
Alikuwa naingia sehemu maalum, yani sehemu ya VIP.
Anyway, karibu sana K Rhymes, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru kwa kunipatia nafasi pia.
Aha. Asante.
Yeah.
Karibu.
Nashukuru.
Anyway, tuzungumzie kuhusiana na mtu ambaye labda anakutazama kwako. Mtu kama mimi nishakuonaga, nishafuatilia muziki ya kwako na kufahamu, ila leo pia kuna mambo nimekuwa nikilani kutokana na muziki wa kwako, lakini mwisho wa siku ningependa kujua kwa mtu ambaye ama nikirepresent mtu ambaye siku ya leo ndo anakuona kama K Rhymes, unaweza jipatia nafasi uje introduce kuwa katika kamera ya kwako ile kuwa K Rhymes ni nani kwa jamii.
Yeah. Everyone vipi, naitwa K Rhyme Classic, the African boy from Usanifu Music Africa. Na mimi ni mmoja wapo wasanii wa kizazi kipya hapa nchini na Afrika kwa ujumla.
Yes, that's good man. So tukizungumzia K Rhymes, jina lako limetokana nini?
Yeah.
K Rhymes. Unajua mimi naitwa DJ Sweet K.
Yeah.
Yes, K, K, then kuna K Rhymes. So labda kama mtu angetaka kujua ubunifu wako wa jina umetokea wapi labda.
Niseme K inatoka kwa jina langu la kwanza. Alafu Rhyme ni jina ambalo nimepewa na niseme mashabiki kulingana na muziki yangu. So K ni jina inatoka kwa my real name, alafu hiyo Rhyme ni mashabiki walikuwa sema, ah, bana muziki yako haya yanaendana vina nini, unajua ku rhyme.
Yes. Aha.
Yani vitu zako vipo classic, unaona.
Aha.
So from K Rhyme Classic ilitokea hapo.
Allah, wasanii wengi wanajiita classic.
Yeah.
Mimi sijai kuelewa mbona wasanii wanajiita classic. Nishaona wakati Diamond anaanza alikuwa anajiita WCB. Unajua WCB una Wasafi Classic Baby.
Yeah.
Alafu kuna K Rhyme Classic, kuna B Classic, kuna Madini Classic. Yani ama classic ni jina ambayo ina represent ma superstar. Sijaelewa.
Niseme jina classic ni jina, wajua mtu hawezi jiita classic. Ni watu wanakuita kulingana na kitu unafanya.
Yes. Yes.
Yeah, kitu unafanya inaweza kuwa kwa mtu yani iko fantastic, yani iko poa.
Aha.
So muda wote atakwambia, ah, DJ K anakuwaga very classic kwa vitu zake, unaona. So the more unazidi kukwepa katika jamii, saa zingine ukui mtu wewe unataka kuwa, kuna kitu jamii inataka uwe wewe pia. Yeah.
Yes, you already know. Amesema kuwa watu wanaitwa classic na K kama DJ Sweet K wanakuwaga watu classic. Na ndio maana hapo nyumbani umetulia unatazama Summerland Show. This is a classic show. Tuko hapa kuweza kupatia burudani ambayo liko classic na tumekuletea msanii mzuri ambaye anafanya vitu classic kama K Rhyme Classic kama kawaida. Lakini tukizungumzia na K Rhyme Classic, unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Nimependa sana kazi zako, utengenezaji wa filamu, videos of course, na kuanzia kwa audio na pia uimbaji wako. Labda kuna mtu anakushughulikia katika uandishi wa mziki?
Uandishi wa muziki ni mimi mwenyewe binafsi, ya mimi mwenyewe na naandika muziki yangu kulingana na mazingira iliyopo.
Yes. Aha. Ni vizuri sana tukizungumzia kuhusiana na uandishi wa mziki wako kutokana na mazingira. Ni kitu gani kinakuinspire wakati unaandika mziki wako?
Mimi muda wote napenda kufanya research kwa sababu naamini kuwa muziki ilikuwepo kabla sisi na kuna waliotangulia. So napenda kufanya research haswa kwa jamii kwa sababu vitu ambavyo tunaimba ni vitu ambavyo zinafanyika katika jamii kiujumla. So napenda kufanya research na kutokeana na research yangu ndo nakaa chini naandika muziki wangu kujaribu kufikishia jamii ujumbe.
Naam.
Yeah.
Unajua nikiwa na rappers na waga natafuta muda nawaambia wanaweza ku rap freestyle. Singers pia waga wanaweza ku sing freestyle?
Yeah, singers pia wanaweza juni kipaji.
Can you do that? Twende kazi. Nakupa nafasi, piga freestyle ya sing yote kwa sababu umesema unaimba kulingana na mazingira ambayo yapo.
E bwana we wangu wa pekee, tunavyopendana unajua mwenzio siwezi, unafanya natembea kutwa nzima kusaka riziki, mara ifike kesho mwenzako na mimi siwe hadithi. Kama wanipenda sawa, kama utopenda sawa, ila kwa Mwenyezi Mungu aliye juu atanipa kesho jama.
Ila nikifeli mwenzio nishike usiende, maana moyo ya binadamu umeumbwa si kipende.
Ah, noma sana, noma sana. Hizi ndio sauti wanasemaga zinamtoa nyoka pangoni. Anaitwa K RHYMES Classic, ametembelea Class TV, KASS TV Classic, au sio? Na uko na DJ Sweet K Classic. You know, show yenyewe Classic pia producer wangu DJ 1GB Timothy Kipto Classic, tunafanya vitu unapata loud and clear pale nyumbani. Tuma ujumbe sasa hivi uniambie unapatia msanii asilimia ngapi. Sauti umesikia hiyo? Mimi nampa asilimia kadhaa, sitaki kuambia ngapi. We pale nyumbani stay tuned, tuambie watazama show unatupa asilimia ngapi kama kawaida. These are we do, call me at DJ Sweet K. K RHYMES, labda tukipiga mastori kidogo.
Yeah.
Uko na management, uko na wasimamizi ama
Oh.
unafanyaje mziki wako?
Mziki wangu niseme mara ya kwanza sikuwepo na management kwa sababu kila kitu ina changamoto.
Kweli? Yes.
But nashukuru Mungu kukatokea mtu ambaye anaitwa Chris 2019 akatambua kipaji changu, akafungua label ambayo inaitwa Usanifu Music Africa.
Yes. Yes.
So hatukuwa tunawa kama yeye nipo na management, tulikuwa tunawa kusupport. Mpaka sasa hivi niko chini ya label hiyo, niko na watu ambao wananishikilia kila siku.
Yes. Right.
Yeah, kuna my managers ambao wananisaidia kushughulika.
Yeah. Kweli?
Yeah.
Ah, that's great. Umesema kuanzia mwanzo ulikuwa hauna management, lakini inshallah Mungu akakujalia ukapata watu ambao ni wasimamizi.
Yeah.
Labda ni changamoto gani ulipitia haswa kubwa ambayo unakumbuka kama msanii ambaye alikuwa hayuko chini ya management, kitu kama hicho?
Changamoto ipo kwa kila kitu, kwa kila jambo, hata ukiacha mziki ama kitu yote ambayo mtu anafanya ina changamoto.
Yes. Yes, yes, yes.
But naweza sema kwamba kwa msanii ambao anakuwa ndiye anakuwa ambao anazidi anahitaji kujifunza, kuna changamoto kubwa kwa sababu kwanza, cha kwanza uaminiki na watu wengi.
Yes.
Hata ukielezea mtu ni vigumu sana mtu kukuamini, unaona. Muda mwingine umeenda umehustle, umepata shilingi yako fulani, umeenda studio ukarecord, unasikia project ilifutika, which means lazima uanze upya, unaona.
Yes, yes, yes. Yes. Yeah.
Saa zingine hela ambayo unapata haikidhi mahitaji ya kifamilia ama ya nyumbani.
Yes.
Unapata huwezi fanya video nzuri, huwezi pata access to media, vitu vingi sana. Na kila siku unafaa kujifunza katika kutokea na hizo changamoto. Yeah.
Kwa msanii ambaye hayuko kwenye management kabisa na kwa wewe ambaye uko kwenye management, unamshauri vipi? Yaani unahisi atafute management ama anaweza kupambana solo? Yaani success, je, lazima uwe kwenye management ama unaweza kupambana solo na uka make it?
Sio lazima ukuwe kwenye management.
Yeah.
Muziki na talent is all about believing in you.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, kuamini kuwa anaweza fanya.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata mimi singeamini hata kama nilikuwa kwenye management eti sijasainiwa, but hao watu nafanya nao kazi wanaangalia hivi kwa jinsi gani mimi nakithamini kitu nafanya.
Yeah. Yeah.
Ni wewe ujiamini, omba Mwenyezi Mungu, respect everybody and work hard. It's all about that. Yeah.
Aha. Hivi nimeona una nyimbo kadhaa, labda kuna mpangilio wa EP, album, vitu kama hivyo. Labda unajua msimu wa corona wasanii wamekuwa ndani ya studio sana, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wapate nafasi kwenda kupata performance, sababu kuna mambo ya curfew na pia kuna mambo ya hakuna ile mambo ya social distance pia, you understand?
Yeah.
Ndio maana unaona hapa tumepiga kidogo mita kadhaa, hatuwezi kuwa kwa kukaribiana. Labda wewe kama msanii, kuna EP inakuja, kuna album inakuja, ama mpango wako ni upi?
Mpango wangu sahii, yani as we speak, kuna nilikuwa natengeneza EP.
Yeah.
So Kibenten was one of them.
Yeah.
So ndo nimeanza sasa, yani ndo nimeanza. But EP iko karibu kukamilika, bado kuna vitu tunarekebisha, mpango iwe sawa. Yeah.
Right. K RHYMES in the building. Pale nyumbani unatazama show, tuambie unatazama show kutokea kaunti gani, sehemu gani, pande gani. This how we do. Unaweza kutupata live kwenye tovuti yetu kwenye www.kasstv.co.ke. Kama una mshikaji anatazama show kutokea Australia, Ujerumani, mshikaji anatazama show kutokea sehemu za Marekani, usiogope. Watu wa Dubai mambo vipi au sio? This how we do. Ama pia kama uko Kenya lakini hauko karibu na runinga yako, basi bila shaka unaweza kutazama kwenye simu ya kwako ama rununu ya kwako. Anyway, mwelekezi wangu sijui anasemaje, lakini mwisho wa siku tungependa tupate nyimbo ya Kibenten. Mwisho wa siku kidogo tupatie performance, alafu turudi tukimaliza kabisa.
Asante.
Twende kazi Mr. DJ.
Hey. Can I? Naenda kwenu narudi lini? Hey, watoto wanauliza unaleta nini?
Ukiwa mbali napata mawazo, mawazo. I wanna love you today, wanna love you to heaven. Usichoke, Mungu alinipa zawadi tena wangu wa ndoto, tuwe wote. I no gonna let any man do you shit. If my love I fight for it. Mimi na wewe tuko kitu cha
Alright. This is how we do, kama kawa kama kawize. Call me DJ Sweet K Classic kuanzia leo kama kawaida. Niko ndani ya Sweet Entertainment, alafu niko ndani ya KASS TV Samlan Show Classic. Yaani vitu vyote ambavyo unaviita jina siku ya leo, weka hashtag ya Classic kwa sababu unazungumza na msanii ambaye anaitwa K Rhymes Classic. Anyway, unampa asilimia ngapi pale nyumbani? Naona kuna jamaa anaitwa Hitman hapa anasema yuko tune, anasema msanii anaweza kabisa. Nishamuona kwenye page yetu ya Facebook. Alafu pia hapa naona Play for Me kama kawaida, ngoma za msanii sijui zirudie kama mara 10 hivi kwa sababu anatisha sana ndani ya studio. Msanii, kuna sehemu umetumia Masogange kidogo.
Yeah.
Labda tukizungumzia na swala la kuna mistari ambayo umetumia mtima gwange.
Yeah.
Je, una uhusiano wa Kiganda kidogo ama ni Mkenya asilimia yote?
I think hiyo ni kwa sababu kwetu nyumbani tumepakana na wenzetu, mandugu zetu. So ni rahisi tuna interchange culture, lugha kwa muda wote. Yeah.
Wewe msanii gani unamwangalia sana kutoka East Africa ambaye unamfuatilia sana?
Niseme kama msanii nafuatilia wasanii wote. Yeah, kwa sababu na believe wote ni wasanii na wanatuwakilisha. So msanii nafuatilia sana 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 ni Otile Brown, kuna Nadia Mukami, na kuna Rayvanny na kuna Khaligraph Jones.
Yes.
Yeah, ni wasanii ambao nafuatilia sana. Yeah, na King Kaka.
Ndoto zako kwenye mziki huu, wewe ungependa kupata kitu gani? Like unafanya mziki sikatai, kwa sababu mwisho wa siku unatafuta dola, you understand? Tunatafuta shillings, tunatafuta maisha mazuri. Lakini mwisho wa siku, je, ni kitu kipi ungependa kupata katika mziki ama kwa achieve na useme kuwa mimi nimeridhika kama K Rhymes?
Yeah. Yeah, kile kitu ambao mi na work hard na is one of my dream tangu nikuwe msanii na ile fire yenye Mwenyezi Mungu amenitoa na wale wote wamenishikilia mkono mpaka sasa hivi, na ile kitu ambacho nataka kuachieve ni siku moja na mimi nipatie vijana wenzangu nafasi ambao hawakuwa na uwezo kama mimi, lakini wana uwezo wa kuimba, lakini hawana uwezo wa vitu vingine.
Yeah.
Itakuwa furaha yangu mtu akikuja siku moja, akikuja kusimama na wewe hapa kama DJK akisema bwana, mimi nilikutana na K-Rhyme akafanya hivi akafanya hivi nikifika hapa.
Yes. Yeah.
Hiyo ndio nitakuwa nimeachieve my dream. If someone is anakaa, yani anaweza jivunia mimi kuwepo katika maisha yake ya sanaa.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Anyway, tuzungumzie kuhusiana na collabs.
Yeah.
Nimeona umepiga single kibao sana.
Yeah.
Katika wasanii ambao umetaja, je, hakuna msanii umeweza kuapproach mkafanya naye collab ama labda uko nazo ziko underground na vitu kama hivyo?
Nimeapproach wasanii kibao ya, ila wengine tuko nao katika mazungumzo ya wengine tushazungumza.
Yeah. Mazungumzo ya wasanii yanakuaga yapi? Wanataka hela ama shida iko wapi?
Mazungumzo ni msanii anaona uwezo wako, unajua mtu anaona uwezo wako bwana.
Usiwafiche. Kama kuna msanii amekuitisha hela, sema tu ndugu yangu, hamna shida.
Niseme mazungumzo ni kwa yani naweza kuja, unajua sio lazima uniitishe hela. Naweza kuja nikwambie DJ Sweet, mimi niko hivi hivi na wewe unisikie, alafu angalia uwezo wangu na malengo yangu.
Yes.
Alafu angalia na wewe uwezo wako na malengo yako. So mazungumzo huwa kama hayo. Tunazungumza kama kwa uwezo wako hivi basi tufanye hivi.
Anyway, wanasemaga Waswahili kuwa serikali ina siri zake.
Yeah.
Msanii ameficha mambo kadhaa, tutakuwa tunazungumza naye hapo baadaye, lakini mwisho wa siku wewe unasemaje? Ningependa umtafute kwenye mtandao yoyote ya kijamii ambayo anapatikana. Sasa msanii, unapatikana vipi kwenye YouTube channel ya kwako, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok and wherever?
Yeah.
Watu wanaweza kupata wapi?
Bana, mimi unaweza nipata on YouTube at Usanifu Music Africa, in all digital streaming platform at K-Rhyme Classic at Usanifu Music Africa, on Instagram, Facebook and Twitter at K-Rhyme Classic, and on Facebook page at Usanifu Music Africa, on Facebook, on Instagram at Usanifu Music Africa. So unaweza nipata katika mitandao hayo mawili yote. Yeah.
Kwa sababu ya muda, ni kitu gani ungependa kuambia mashabiki zako kama K Rhymes?
Yeah.
Zungumza nao, nakupa dakika moja. Dakika moja inakuwaga na sekunde 60.
This, yeah.
Zungumza nao, waambie wewe kama K Rhymes Una madhumuni gani na wakufuatilie kwa nini, au sio? Twende kazi.
Yeah. Bana, mimi naitwa K Rhyme Classic, ni msanii ambao anachipuka anatokea. Mimi ombi langu kwa dunia nzima na kila mtu ambaye anatazama sasa hivi ni mnipatie nafasi kama msanii. Naamini na tena nawaahidi sitawaangusha. Nitahakikisha nawapatia kile kitu ambao mnahitaji. Mkinipatia support na kesho mimi mkikuja kwangu nitasupport dada yako ama brother yako. Pamoja, be blessed.
Yo, what's up? Ni kumaliza tumemaliza lakini hatujamaliza show. Stay tuned. This is all about Kass TV. Call me DJ Sweet K. Hapa niko na K Rhymes na DJ Cecil behind the scene kama kawaida. Nikirudi nitakuwa nazungumza na DJ Cecil tujue naye safari yake imekuwaje, kwa sababu amekuwa guest DJ siku ya leo, mtoto wa kike ambaye anafanya vitu vizuri. Nadhani pia pale nyumbani umemtizama, lakini kwa leo tunamaliza na Kiben 10. Kiben 10 kidogo tu. Kiben 10 ni jambo fulani ambalo unajua mimi kama mtu ambaye anatokea sehemu za pwani, wanaume wengi wanapenda sana kuwekwa. Sio kuwekwa kwenye kabati ama friji. Anyway, wanapenda kuwekwa na wanawake ambao wamewazidi umri. Swala controversial. Labda hii ni true story ama?
So niseme haimaanishi vile watu wanajua.
Aha.
Kibente ni mwanamke ambao mmekuwa naye, mnapendana, mkaa na familia. Ila jamii ina haipendi, jamii inakataa. So maneno maneno ikapata ikafanya akaenda.
Yes. Aha. Aha. Aha.
So unaimba arudi, yani afadhali aje akufanyishe kazi yote wewe kama Kibenteni. Kibenteni akufanyishe anything ili mradi arudi, familia iendelee.
Aha. Au sio? Leo nimelearn vitu kadhaa kutokana na muziki wa msanii.
Yeah.
Kwanza nimelearn kuhusiana na mwanamume na mwanamke wifi, au sio? Nimelearn kuhusiana na sponsor muziki ambao tujaocheza, lakini mwisho wa siku nimelearn story ya Kiben 10. This is how we do. Call me DJ Sweet K. Kwa leo Kiben 10 from K Rhymes. This is how we do. Classic baby.
Yeah.
It's your boy
Hey, African boy. Mnaina kwenu narudi lini? Hey, watoto wanauliza unaleta nini?
MK on the beat.
Ukiwa mbali napata mawazo, mawazo. I wanna love you today, I wanna love you to heaven. Usichoke, Mungu alinipa zawadi tena wangu wa ndoto. Tuwe wote. I no go let any man do you shit. If my life I fight for you. Mimi nawe tuko kitu jambo. Let me add that love to more. Kakusura kateni na kara kuongeza na tatu. I love you, mapenzi usongezea watatu na mimi mwenzako nina moyo. Hata afadhali uwe Kibenten. Kibenten, me and you, Kibenten, mpaka kwa ndoto. Wanasema mengi mtani eti vile unadanga haiwahusu. Ukitoka soko mwenzako nikufunge na kanga. Nipe busi, I like your fine fine body, the way you touch me slowly. Jagara mkono girl, you beautiful. I wanna just lay next to you. You tell me you love me, tell me I own you. Mapenzi ya kale mimi napiga dina twende vijana. Hata afadhali uwe Kibenten, Kibenten, me and you, Kibenten, Kibenten, hata afadhali uwe Kibenten,